Sasa baada ya hii hukumu na waone kwamba wanaenda kuuawa sasa, shetani ataingia ndani ya hawa watenda dhambi wote na wanaamuka kinyume cha kambi ya watakatifu. Vita. Unajua shetani hataki kila mara amekuwa tu kinyume cha Mungu. Sasa wakati ataamsha hiyo vita, ndio sasa kitu kitafanyika. Ile inaitwa moto mtakatifu. Hiyo ndio ziwa la moto. Itanyesha kutoka mbinguni kama mvua na itasiaga kila kitu, sababu sasa zile nafsi za wabaya na mapepo na shetani yote inauawa na kuchomwa na kukua majivu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Alafu sasa tunakuwa na nchi mpya na mbingu mpya. Wale wateule watakuwa ndani hapo. Bibi harusi ambaye amesafishwa kwa hii ujumbe atakuwa ndani ya ule mji mtakatifu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Akiwa bibi harusi wa Kristo.
Kristo.
Wale wanawali wapumbavu waliolala kwa kuchinjwa na wakakombolewa baadaye, hao wataishi huku nje kwa nchi. Mungu awabariki sana.
Amen.
Hawatakuwa kwa hiyo ndani ya mji wa Yerusalemu, hapana, watakuwa huko hii nje. Lakini bibi harusi kamili ambaye amekubali hili neno, wakati nasema wacha hii anawacha, fanya hii anafanya, wacha hii anawacha, fanya hii anafanya, huyo ndiye anaenda kuketi pamoja na Kristo. Maandiko yanasema kama utashinda utaketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama vile mimi nilishinda nikaketi pamoja na Baba katika kiti chake cha enzi. Sasa bibi harusi anaenda kuketi kwa kiti kimoja na Kristo, naye ni malkia, ana hukumu kwa sababu amefanana na Bwana wake, yeye ni neno. Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu atusaidie ndugu zangu, tuhakikishe kwamba maneno yetu tuyachunge, tuchunge vitendo vyetu, tuchunge maisha yetu, tuchunge kuvalia kwetu, kwa sababu hivyo ndivyo utatoa picture ya Kristo. Mungu awabariki sana.
Amen.
Yes. Unaweza kuwa umevalia vizuri, lakini unanena namna gani? Maneno yako yakoje? Mungu awabariki sana.
Amen.
Chunga, utamwaibisha Kristo. Kuna kitu nataka niwasomee hapa. Wafilipi 4. Wafilipi 4 mstari wa 4. Kuna kitu Roho wa Mungu alikuwa anasema na alikuwa anaambia watoto wa Mungu. Umesikia? Lakini shetani amekuja ameanza kutusumbua. Ametusumbua. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu na dada zangu, tuchunge sana. Hapa duniani shetani akana, unajua amesema kwamba yeye ni mshtaki wetu. Wakati unasema tu jambo mbaya, anakimbia mara moja anapeleka nini? Shitaka kwa Mungu, anasema wewe ulisema huyo ni Mkristo. Ona yala kana neno, ona. Yeye anatushtaki usiku na mchana mbele za Mungu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Hapa maandiko Roho wa Mungu alikuwa anatumia Paulo akisema hapa ya kwamba furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amesema kasirikeni. Amesema nini?
Furahini.
Sasa mimi nataka niwaambie, waache kukasirika. Wacheni kukasirika. Unaweza kuwa umekasirika hivyo na hiyo ndio dakika Kristo haka anakuja. Utawachwa tu. Utawachwa. Huyu Roho wa Mungu hakusema neno hili akicheza, alijua. Akanaambia watakatifu, furahini katika Bwana siku zote.
Zote.
Amesema Jumapili tufurahi hapa, tuimbe, tufanye nini, alafu tukitoka tukifika nyumbani, saa ilikuwa imeenda, ulitaka ukunywe chai na ukaona saa imeenda, ukaweka hapo chai kwa thermos, hukuweka kwa kabati. Mwacha nikimbie kanisani, nitarudi ndipo nifanye nini? Kunywe chai. Walipomaliza ibada kwa wakati mzuri, wakasema naenda kunywa chai hapo. Tena mfupi.
Sasa ulipofika hapa umeimba, umefurahi, injili imeenda mzuri, hakika mbinguni tutaenda. Wewe naenda unafungua mlango hivi. Uingia tu kwa nyumba hivi. Pusi imeangusha thermos, imevunjika, chai imeteremka huko. Utafanyaje? Utafanyaje? Hakika pusi iko wapi? Pusi. Pusi. Na saa hiyo pusi inakuja hapa hivi. Imekunywa chai, sasa inakuja inataka kufurahi kwako. Utafanyaje? Hey, ndugu yangu, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Hii chai utaenda nayo mbinguni. Kama ni vizuri, unaona chenye ungesema? Nashukuru Mungu sana. Asante Mungu. Vilitoka kwako, vimerudi kwako. Nashukuru Mungu. Hapo utakuwa umeshinda. Lakini ukianza kuangalia pusi hata kabla ya miti teki. Pusi imemwaga chai, isitoshe imevunja. Sasa utapata, sasa unaanza kugombana, yaani peke yake. Pusi. Hii pusi hata nitakana ni we. Imenifinya hapa sana. Mungu awabariki sana.
Amen.
Unajua chenye utakuwa uko unafanya? Wacha nikuonyeshe chenye utakuwa unafanya. Waefeso 4. Waefeso 4. Washikilia tu hapo, wacha twende hapo tu kidogo. Waefeso 4. Kuna kitu huwa tunafanya lakini Mungu hajapenda na Mungu anataka tusaidie. Ukifanya hivyo, angalia chenye utakuwa unafanya. Waefeso 4:30. Waefeso 4:30. Hiyo ndio utakuwa unafanya. Okay. Anasema wala msimuhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwake yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Mungu awabariki sana.
Amen.
Ukianza kutamka tamka maneno mabaya na kujisikia vibaya na umekunja uso, umetoa macho, utakuwa unafanya nini?
Unahuzunisha
Roho Mtakatifu anafanya. 31. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Mmesikia? Mimi ndio niko nasoma maandiko.
Maandiko.
Sasa huwa tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Na ndio sababu unaona wakati fulani hata unaweza kuwa umefanya hiyo mambo hujatubu na unaenda unapiga chini magoti. Mungu wa mbinguni ulisema hutawacha walio wako. Walio wako wenye wanaendelea kufanya hiyo maneno. Mungu awabariki sana. Hata unajua Mungu wakati mwingine hasikizi sala zetu. Hasikizi Bwana. Yaani hii itakupeleka wapi? Hakuna. Kubali kila wakati. Hata watu wa nje huko wanasema kubali yaishi. Kubali yafanye nini?
Yaishe.
Lakini ukikazana utaumia. Na ndio sababu wanasema hapa mambo ya uchungu kusikia. Alisema hiyo jambo nilisikia uchungu ndani ya roho yangu. Uchungu matukano yatoke, kelele zitoke.
Itoke.
Tuache hiyo vitu bwana. Tunataka tuende nyumbani. Kaa kama mjinga. Kaa kama bwana yako. Wakati alishikwa na hao watu wanataka kumuua, Petro alifanya nini?
Alimtetea.
Alimtetea. Luka huko na panga. Alimwambia nini?
Hatufanyi hivyo.
Petro wacha. Yaani jamani, huko unatetea mtu na mwenye unatetea nakwambia wa piga ni hivyo bwana.
Wacha.
Chukua hiyo sikio rudisha. Wewe pia utafanya kwa sababu wewe si wewe ni sehemu yake. Kama Roho wa Mungu ako ndani mwako ndugu ama dada, itabidi ufanye kile Bwana wako alifanya. Na kama hapana, there is something wrong in your heart. Kuna kitu kasoro ndani mwako. Na inabidi uende magoti. Na Biblia inasema enda magoti.
Ambia Mungu toa uchungu, ina toa, toa, toa Mungu sitaki. Sababu sitakuja na uchungu hii. Toa. Na Mungu atatoa. Unajua sisi huwa tunakazanianga hivi vitu sababu iko. Lakini ukienda usema toa, Mungu anatoa. Mungu awabariki sana.
Amen.
Haitakani ndugu zangu. Haitakani kwa vyovyote vile. Mungu awabariki sana. So, wacha nisome hapa kitu alafu tumalizie. Kile nabii ametuambia kuhusu ile mambo iko inakuja. Anasema just think, hebu fikiri. Hiyo ni paragraph 277. She will catch fire, hii dunia itashika moto, and burn up, na itaungua. The elements will burn with fervent heat. Hivi vitu vyote vitaungua na ile moto ya, yaani ile hata sijui tutasemaje, fervent. Yaani hiyo moto hata sidhani kama kuna moto ile ambayo tunaweza linganisha na hiyo moto. All the works in the earth, kazi zote ambazo ziko duniani, will burn, itachoma. All the water will explode, maji yote ya bahari hii explode in funny, yaani itakauka yote kwa sababu ya hiyo moto. It will ignite and blow all, itachemuka na kutoka yote. Everything will blow up, kila kitu kitatoweka. Volcanics will erupt and thousands of miles in the air. Ai bwana, mnacheza, mnaona kama hii milima nini Mount Elgon, na kuna milima mingine wanasema inachemkianga ndani. Kuna hiyo kitu inaitwa lava iko ndani. Anasema itafunguka na itaruka mamaili mingi sana hapo angani. Haitakuwa mchezo, haitakuwa moto ile unachezea bwana. Wewe unafikiri hey, ile inatoa mashetani, inaungua, inaunguza pepo, shetani na kila kitu. Hey. Alafu anasema volcanoes will erupt and thousands of miles in the air. Hiyo volcano itainuka na kwenda maili nyingi hewani, will fly burning hot lava. Itatoka na kwenda huko juu ikiwa inachoma hiyo lava ikiwa moto kabisa. Every germ, kila viini, the Holy Spirit of God, Roho Mtakatifu wa Mungu will cleanse off every speck of all the sin and everything. Itamaliza kila dhambi, kila viini. All the devil will be bound and cast into the lake of fire. Mapepo yote na shetani atafungwa na kutupwa ndani ya hiyo ziwa la moto. Consuming fire, hiyo moto ya kumaliza. God's wrath of fire, hiyo hasira za Mungu za moto. No beast will be there to destroy you again. Hakuna mnyama atakuwa pale wa kujaribu kukuharibu. When you walk down the road, utakapokuwa unatembea pale barabarani, in the flower gardens, there will not be any serpent there to hiss at you and bite you. Hakutakuwa na nyoka hapa ambaye inakuja zinatafuta kukuuma with his poison, na hiyo sumu yake. Oh my, oh jamani, it won't be, it won't be. Haitakuwa wonderful, ni ajabu. Listen, sikiza, there will be none of that new earth ever mounted up to a little yellow sod bank for a grave. Be none of them there. Hatutapatikana na mambo ya kaburi, ati mtu amekufa wanazika. Kifo hakuna, magonjwa hakuna, hakuna kuzeeka. Hii miili ndio inazeeka, lakini hiyo mwili tutaingia haizeeki bwana. Mambo itakuwa shwari, kila kitu itakuwa smart. Kuna magonjwa, kuna viini, yote imefagiliwa na ule moto mtakatifu wa Mungu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Sasa Mungu atusaidie ndugu yangu. Kitu cha kwanza kabla hatujaingia huko, ruhusu Roho Mtakatifu afagie hiyo uchafu ndani ya. Unaona sababu gani watu wanapenda vitu vya ulimwengu? Kwa sababu huyo shetani hapo ndani. Ndio sababu hawezi kukubali neno limtawale. Hataki. Lakini Roho Mtakatifu akiingia ndani, Huyo huwa anabeba mikono.
Mkono.
Naona mtu anaimba akilia machozi, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Tutaimba huo wimbo, ndugu yangu na dada yangu, ukienda mbele za Mungu, ambia Mungu kama kuna mahali ambapo pengine shetani anakusumbua, amekufanya mpaka hauishi vile unataka. Shetani amekufanya mpaka unagongana na mambo ya Mungu, unajaribu kwenda kinyume cha Mungu. Ni wakati huu ambao utaambia Mungu, kwa sababu Mungu yuko ako tayari kukusikiza ndugu yangu. Mimi pia niko hapa kuambia mambo yangu, kwa sababu tunahitaji Mungu atusaidie, atutengeneze na tufike mahali ambapo tutastahili kuingia katika ule utawala wake. Bwana awabariki sana.
Amen.
Tutaimba wimbo huo na mwisho wa wimbo huo kila mtu ataenda mbele za Mungu. Ukinena na Mungu wako umwambie ile hali, hata nami nitakuwa naambia mambo yangu.